Ndugu zangu, nimekuja kwenye hafla hii kwa ajili hasa ya kuja kukabidhi mabati. Mabati haya baada tu ya wanafunzi darasa la saba kufaulu sasa kwenda form 1, tulikaa tathmini sisi viongozi wa wilaya na ikaonekana kuna upungufu wa madarasa 12 kwa ajili ya hawa wanaoenda form 1. Sasa kwa shule ya sekondari ya Bahi ikawa imejaa. Tukasema badala ya kujenga hapo hapo, kwa nini sasa tusianzishe shule nyingine mpya? Na katika kufanya hivyo tuwasogezee watoto wale ambao wanatoka mbali, kwa maana ya Uhelela na Nagulo. Lakini shule zingine tumetoa, kwa mfano Ilindi wana darasa moja, Pamantwa mawili, lakini tumejenga shule mpya Mpinga pale. Kama unafahamu Mpinga ilikuwa ndani ya kata ya Kigwe, lakini wamekaa miaka 11 hawana shule ya sekondari. Nilianzisha ule ujenzi na hatimaye sasa na wenyewe wana madarasa manne na yako katika hatua kama hii ya kwenu. Kwa hiyo sasa tukawa kwamba wananchi wachangie, lakini na halmashauri nayo ichangie, na mimi nikasema jamani, mimi katika kupaua mfuko wa jimbo nitapaua madarasa yote 12. Kwa ndugu zangu, na mimi mchango wangu ukawa ndio huo. Na hapa kama nilivyosema, nimekuja kwenu kwa ajili sasa ya kutoa hizi bati ambazo tumezinunua kiwandani kwa lengo sasa la kupaua madarasa yale 12 ambayo tulijiwekea mkakati. Nataka nichukue fursa hii kwa kweli niwapongeze sana viongozi wa kata ya Bahi, wananchi kwa ujumla, kwa namna mlivyoshirikiana hasa katika michango, lakini vile vile na ujenzi umeenda kwa kasi sana. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana sana. Pamoja na kutoa mabati haya, lakini kwa jinsi nilivyokuta jengo hili, Mheshimiwa Diwani, na mimi najiona nina deni la kufanya kitu chochote hapa baadaye. Tunaanza hivi shule hii, lakini nataka tena niwapongeze, mmechagua eneo zuri papana sana hapa. Baadaye tunaweza tukaboresha hii shule ikawa shule nzuri, na ikiwezekana ikawa shule ya boarding kubwa. Tuna maeneo makubwa, tunaweza tukafanya vitu vyovyote tunavyotaka. Lakini nataka niseme naondoka hapa na mimi nikiwa na nia thabiti kabisa kwamba walau hata nikipata na mimi madarasa mawili kizidi hata matatu, lakini kwa kweli inanipa hata mimi ushawishi kwamba kwa jinsi mlivyofanya kazi hii, na mimi basi kwa nguvu zangu, kwa ushawishi na kutumia wadau mbalimbali, nitajitahidi kuongeza walau majengo mawili matatu hapa, na shule hii tuiboreshe iwe shule nzuri kabisa, na vijana wetu wa maeneo haya waweze kusoma. Na kikubwa tu niseme, Mheshimiwa Ndonu, mimi nakupongeza sana kwa kweli kwa uchapakazi katika kata hii. Na kata hii nataka niseme Mheshimiwa Diwani anafanya kazi kubwa kubwa sana. Tungekuwa tunaweza kumpandisha cheo. Sasa shida akipanda cheo anakuja kwangu hapo. Lakini abaki hapo hapo. Lakini kwa kweli tumpongeze, anafanya kazi kubwa, kubwa na nzuri sana. Nataka niseme nyie ndo sura ya makao makuu ya wilaya yetu. Na nataka niseme kuna mambo mengi lazima tufanye hapa. Tumekuwa tunafanya kwenye kilimo, au mabwana tumeshirikiana sana pale skimu yao ile maji ya kaa sasa hayaendi, lakini mimi nikachangia kidogo. Kwa kuna mambo mengi nataka hapa tuwe na sura nzuri. Kwa hiyo endeleeni kumpa ushirikiano Mheshimiwa Diwani, endeleeni kuwa wamoja. Na nataka niseme ninyi ni mashahidi, mambo mengi yamefanyika katika kata yenu. Kituo cha afya, hospitali ya wilaya iko hapa hapa, na lami pale tunataka tusogeze pale Bahi sokoni, na mambo mengi mengi tunataka tufanye kwenye kata yenu. Lakini vile vile kata hii ina sifa moja, kuna mjini lakini na hapa ufugaji unaendelea maeneo ya Nagulo na Uhelela. Kwa vile vile wafugaji nao tutawaangalia kwa namna ya aina yake ya tofauti. Nafahamu tatizo la maji Nagulo bado hatujalitatua, lakini Uhelela tayari nyie ni mashahidi, na niwapongeze sana kwa visima vile mmepata na watu wa Good Neighbors. Kwa ndugu zangu, nataka niseme hata hapa Nagulo swala la maji nalifahamu na niliahidi, na mimi silali. Kwa hiyo najua kabisa shida iliyopo kubwa hapa ni tatizo la maji chumvi, lakini lazima tuko na Ndonu, lazima tuumize kichwa hapa maji yapatikane. Kwa ndugu zangu, nataka niseme kama nilivyosema, nimekuja kwa ajili ya kabidhi bati.
Lakini binafsi niseme nimefarijika sana. Najua hatua za ujenzi zinaendelea. Mungu akijalia na kipata na kingine, hata hii inaendelea, basi naweza nikachangia ukiacha ile ambayo nimeahidi kwa ajili ya majengo mengine. Baada ya kusema hapo, ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana viongozi, tushikamane. Kwa kweli tunatakiwa kwenda kwa spidi kubwa sana. Ni lazima tupate maendeleo. Maendeleo ndio jambo la msingi. Maisha yetu kwa watoto wetu ni lazima tuboreshe. Kwa hiyo tunachokifanya ni msingi mkubwa kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Lakini kama nilivyosema, changamoto zingine za watu wazima hizo kama maji na nini, yote hayo lazima tuyabebe. Nina miadi na Mheshimiwa Ndonu hapa kwa ajili ya kumwaga zege ya jamvi la zahanati, hivyo vile na zahanati yenyewe na yenyewe tuianze kuinyanyua. Kwa hiyo tuna mambo mengi makubwa ya kufanya, na kwa kweli niseme kazi hapa inatakiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa ndugu zangu nashukuruni sana, asanteni sana sana sana. Mungu awabariki sana.
Kwa nafasi ya pekee naomba nishukuru sana serikali za vijiji tatu, Bahi Sokoni, Uhelela na Nagulo, na wananchi wote kwa kuweza kuungana kwenye kutumia 20% ya mradi unapokuwa umepewa kwa wananchi kujitolea. Kwa Bahi sisi hatuna shida, na nilishasema kwenye halmashauri sisi walete pesa zinafanya vizuri, hakuna pesa ambayo itaenda tofauti. Lakini naomba nikushukuru wewe kwa nafsi yako pekee kwa kutuweza kutuona wanabahi kwamba utatusaidia kwenye ujenzi wa sekondari ya pili Bahi, na wananchi wote wako hapa. Lakini kwenye maelekezo ya serikali kwamba mradi unapopatikana mahali popote lazima tumie force account na mafundi loko. Kwa hiyo tunao mafundi hawa. Huyu ni mzawa wa Nagulo Bahi, yuko na wenzie hawa, na ndio waliojenga jengo hili vizuri, lakini wakiongozwa na mtaalamu wetu kutoka halmashauri.
Mheshimiwa Mbunge, shule hii tulianza kuijenga mnamo tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021 kwa nguvu za wananchi pamoja na serikali za vijiji kabla ya kupokea fedha yoyote toka halmashauri, mara baada ya kupokea agizo la kuanza ujenzi huu kutoka kwa serikali. Tulianza kwa kutumia rasilimali zilizopo katika vijiji na taasisi zilizopo ndani ya kata yetu, ambapo tuliazima tofali 1335 toka kijiji cha Nagulo zilizokuwa kule kwa ajili ya ujenzi. Pia tulichukua tofali 102 kutoka shule sekondari Bahi tukaziazima. Mheshimiwa Mbunge, tulikuja kuingiziwa fedha kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Bahi milioni 12,500,000 kwa ajili ya kusukuma ujenzi huu mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2021, ambao umetusukuma hivi sasa na kununua vifaa mbalimbali vilivyotufikisha mpaka hivi sasa katika hatua ya upauaji pamoja na fedha ya kumlipa fundi. Mheshimiwa Mbunge, shule hii kwa sehemu kubwa inajengwa kwa wadau mbalimbali kama mheshimiwa wewe mbunge, skimu za umwagiliaji zote zinazopatikana katika kata ya Bahi. Imetoa mifuko ya saruji 36 yenye thamani ya 648,000. Wafanyabiashara wamechangia matofali 400 yenye thamani ya 480,000 na mifuko ya saruji 194 yenye thamani ya shilingi milioni 3,492,000. Waheshimiwa madiwani wamechangia mifuko 6 ya saruji yenye thamani ya 108,000 pamoja na 200,000 kwa ajili ya kulisha wananchi waliokuwa wakija kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo katika shule hii. Vijiji pia vyote vitatu mpaka sasa vimeshachangia milioni 2,312,000. WDC, wakuu wa idara pamoja na wale wote wanashiriki katika WDC wao mpaka sasa wamechangia 140,000 kwa ajili ya kuanza na madawati. Mheshimiwa Mbunge, ujenzi huu wa vyumba viwili vya madarasa pamoja na matundu 6 ya vyoo unahitaji takriban milioni 46 ili kukamilika kabisa, lakini halmashauri imeshatupatia milioni 12,500,000 ambazo zimetufikisha hapa tulivyo. Kwa hivyo tuna upungufu wa shilingi milioni 33,500,000 ili kufikia lengo. Mheshimiwa Mbunge, kata tumejipanga kuhakikisha tunapata fedha hiyo inayopungua kupitia mapato ya vijiji na michango mbalimbali pamoja na wadau mbalimbali wa elimu. Mpaka sasa tunao mchango wa kila nguvu kazi shilingi 2,000 kutoka vijiji vyote vitatu.
Ng'ombe na punda shilingi 1,000 kwa vijiji vyote na kondoo shilingi 500 pamoja na mbuzi zitakazochangia kwa ajili ya kusukuma ujenzi huu. Mheshimiwa Mbunge, mafanikio haya tunayoyaona yamepelekewa na wananchi wote wa vijiji hivi, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, wakuu wa idara ngazi ya vijiji, kata, maafisa elimu kata na wilaya, afisa tarafa, kamati za ujenzi pamoja na waheshimiwa madiwani wetu ambao tuko sambamba toka tunavyoanza. Mheshimiwa Mbunge, sambamba na mafanikio haya, kamati ya maendeleo ya kata ya Bahi tunawashukuru wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, hususan jumuiya ya wazazi wa vijana wilaya kushiriki katika shughuli za kijamii siku ya maadhimisho ya miaka 44 ya kuanzishwa kwa chama hicho cha Mapinduzi. Walikuja wakatupandia miti 100 katika mazingira ya shule hii yetu mpya. Mafanikio, Mheshimiwa Mbunge, tumefanikiwa mpaka sasa kuhamasisha wananchi kujitolea nguvu kazi kwa kiasi kikubwa. Tumefanikiwa kushirikisha wadau mbalimbali kuunga mkono ujenzi huu na waendelea kutuchangia. Tumefanikisha kukusanya fedha kutoka kwa wananchi na wadau na serikali za vijiji kufidia upungufu wa fedha zinazotukabili mpaka kukamilisha kwa jengo. Tumefanikiwa kuanza kutengeneza madawati 25 ambayo yanaendelea kukamilishwa pale shule mama sekondari, ndio tunapofanyia kazi pale ya kuyachongea, pamoja na WDC pamoja na wakuu wa idara wote wakishirikiana na WDC katika kuchangia hayo madawati yanaendelea kutengenezwa.
Mbunge wetu wa jimbo la Bahi, mimi tu nitoe neno fupi la shukrani kwamba tunakushukuru sana sana sana. Tangu kuasisiwa kwa jimbo la Bahi, mara waliochaguliwa kuwa wabunge hawakuweza kuanza na sisi, lakini wewe umeanza kuanza na sisi, hata mwaka haujapita. Kwa hiyo hili sisi tunajivunia kwa kweli, na ukweli wako uliousema wakati wa kampeni umedhihirishwa leo hii unavyotukabidhi hizi bati 130. Lakini pia bado umeendelea kutujenga na kututia moyo na kutupa faraja kwamba tuzidi kushikamana, tupambane na kazi, na wewe uko nasi bega kwa bega kuhakikisha tunafaulu, tunafikia malengo.